Taifa ama ni nchi ya mbali na Ayubu, lakini walikuwa marafiki wake. Tunaelewana? Mari arata ni ta ũrĩa wĩ mũrata ũmwe na ikaraga Nyĩrĩ, nĩguo si, ni sawa sawa. Ni vile unakuanga na marafiki lakini wanakaaga Nyeri. Tumeelewana? Hao marafiki waliposikia habari na mabaya yaliyompata Festus, wakatoka all the way from Mombasa, wakapatana. Hao marafiki pia si madugu kuzaliwa, si madugu toka tumbo moja, lakini hawa ni wale wimbo umesema walizaliwa na Mungu, walizaliwa na Roho, wawe wa baba moja na roho moja. Kwa hivyo hawa ni watu walikuwa na roho moja, maana walikuwa familia moja katika roho. Tumeelewana? Kwa hivyo walipo kila mahali mtu alikuwa akasikia ako na mzigo kwa ajili ya Ayubu, na mwingine akasikia vile vile. Biblia inasema wakatoka kila mtu mahali pake, wakakuja wakapatana. Tumeelewana? Wakajadili sasa jinsi ya kung'oa nanga kutoka Mombasa kwenda Nakuru kupanguza Ayubu machozi. Tumeelewana? Amen. Hawa ndio marafiki. Biblia imesema ni marafiki wa Ayubu watatu. Sikusema hakuwa na marafiki. Ukisoma Biblia inasema maana Ayubu alikuwa na marafiki wengi, alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wamemzungukia. Maana Ayubu alikuwa mtu amejulikana sana, alikuwa mtu ameheshimika sana, lakini wakati vitu zake zote na familia yake iliisha, marafiki wengine wakajitenga. Haleluya, Bwana apewe sifa. Lakini hawa watatu wakajua, wakasikia kuna mabaya yaliyompata Ayubu, kuna mabaya yaliyompata mmoja wetu, nasi tukutane, twende tukamtulize, tukampanguze machozi. 12 inasema, ilikuwa 12. Basi walipovua macho yao, nao wakali mbali, and when they raised their eyes from afar. Hizi Biblia tuombe Mungu sana. Sawa? Yeah. Wakiwa mbali. Si Kiingereza imesoma hivyo. Basi walipovua macho yao, nao wakiwa mbali, wasimtambue nani? Wasimtambue Ayubu. Kwa maana huyu sasa si Ayubu aliyekuwa anajulikana. Huyu ni jamaa amejawa na hofu. Huyu ni jamaa amezawa na magonjwa kwa mwili yake yote. Kwa hivyo walipomwangalia, wakaangalia huyu jamaa, maana hata hakuwa katika boma yake, hawakuwa katika ile kitu walikuwa wamezoea kumpata, walimpata katika wajivu, amekaa tu kama chokora. Wakasema kweli yule ni yule mtu tunataka. Hawakumtambua. Biblia inasema wakainua sauti zao na kulia. Haleluya. Kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Haleluya. Walipomtazama Ayubu, walipoona jinsi amekaa katika mavumbi, wakararua joho zao. Joho zao ni kanzu. Haleluya. So wakati wa zamani watu walikuwa wanavaa hizo mavazi. Tumeelewana? Na mimi nikasema kuna watu wanashindaga wakisema kama Yesu alikuwa Mkristo, Wakristo walimuua. Sawa? Nikamwambia ndugu yangu mmoja, nikamwambia zamani watu wako wanavaa nguo. Sawa? Na kwa sababu walikuwa wanaenda kwa sinagogi, na sinagogi wanasema ni msikiti, kwa hivyo watu wote walikuwa na kanzu. Sawa sawa? Siku hizi nani wanavanga kanzu? Maria. Nani walimua Yesu? No, zamani watu wako wanavaa nguo. Sisi tunavaa nguo. Na Yesu alikuwa anaenda sinagogi. Tunaelewana? Na hawa walikuwa wanavaa kanzu.
Lakini wakasema mlikataa Yesu mkamsulubisha. Na wao wanasema sinagogi na Kiswahili ni msiki. Kwa hivyo nani waliua Yesu? Walikuwa wanavaa nini? Na ndio bado hata siku hizi wanafanya nini? Yes. Hallelujah. Kwa hivyo hawa watu wakamtazama Ayubu wakashindwa kumtambua. Kwa hivyo walipotazama wakajua ni kweli ile maneno tuliyosikia, mabaya yote yaliyomfikia Ayubu ni ya ukweli. Kwa hivyo pia sisi hawakungoja kuambiwa, wakararua joho zao, wakachukua vumbi, wakarusha juu ili imwagikie kutoka kichwa, wafanane na mmoja wao. Wakalia kwa sauti. Bwana apewe sifa. Kwa nini walilia? Kwa nini walirarua? Wakakaa, wakavurusha hizi, wakachukua mchanga, wamerarua kanzu yao, joho yao, sawa sawa. Wakachukua mavumbi, mchanga, wakarusha juu, wakasimama iwamwagikie. Tumeelewana? Na wamararua. Hii ilikuwa ishara ya kwamba pia wao wanahuzunika kama rafiki yao. Haleluya. Na kwa hivyo wakamtazama wakaona huyu Ayubu hata kuongea na yeye haifai, haitasaidia. Let's go to 13. Nikumaliza namaliza. Please. Kisha wakaketi ardhini pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote. Amen. Kwa nini hawakunena naye? Biblia inasema kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makuu mno. Tumeelewana? Kwa hivyo hawa ndio marafiki. Si unaona venye walifanya? Wakaona huyu jamaa mambo ambayo yako katika moyo wake, hata tukiongea na yeye haitatosha. Kwa hivyo wakasema, jinsi wewe unakaa mavumbi, jinsi wewe umekaa kurarukiwa, hivyo nasi sisi ndivyo tutafanya. Tutararua joho zetu, tujivike vumbi kwa kichwa, tukae kama wewe. Wakakaa siku 7 usiku na mchana bila kuongea na mtu, kwa sababu Ayubu pia hakuwa anaongea na nani? Tumeelewana? Sometimes when we are in trouble, we don't need that help. We need the presence of our friends. Hallelujah. Mara mingi hatutakangi msaada sana. Kuna wakati mtu anakuanga katika shida. Kuna wakati mtu anakuanga katika majonzi. Na huo wakati sasa huwa anataka tu aone rafiki wake mmoja akitoka na njia, akuje tu akae na yeye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi nasihi kama Wakristo, nasihi kama wana wa baba moja, wana wa mama moja, wana wa roho moja, tupendane kama hao marafiki. Bwana apewe sifa. In that the same Job, Job 42 I think is 10. Bwana apewe sifa. Inasema ikianza inasema na kukumbukwa kwa Yakobo, kwa Ayubu. Biblia inasema na Ayubu, and this is when you read now is after lamenting a lot. Alikasirika, akaghadhabika, akaanza kumtetesha Bwana. Amen. Kwa hivyo wakati alimaliza haya yote akakumbuka sasa. Ukisoma huko hadi 40:39 huko utaona vile Ayubu hata alikuwa anasomea, anakasirishwa na marafiki wake. Tumeelewana? Alikuwa anaona sorrow of their friends. Haya, wakati alimaliza hayo, Biblia inasema Mungu kumrejeshea afya yake ni kwa sababu alikumbuka marafiki zake. Kisha Bwana akamrejea Ayubu mali yake hapo alipowaombea rafiki zake. Tumeelewana? Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo ya kwanza. Ni kwa sababu alifanya nini? Aliacha kughadhibika sana juu ya uchungu, maana hawa marafiki zake walipokwisha sasa kumaliza siku zile 7, na Ayubu akakosa jambo lingine la kuongea, aliinuka na juu akalaani siku ambayo alizaliwa. This is after these friends Staying with him 7 days and 7 nights. The next, hata wakuwa wameenda, waliona tu Ayubu ameamuka na uchungu. Hakuwalaani, hakulaani Mungu, akalaani ile siku alizaliwa. Bwana apewe sifa. Utaona kwa nini Mungu anapea watu ambao wako na mashida uhai. Hii ni maswali ya Ayubu. Wakati alipomaliza kufanya haya yote, wakati alipomaliza kulalamika, akakumbuka sasa kuambia marafiki wake, Mungu akamrejeshea uhai wake na mali yake. Bwana atukuzwe. Ni vizuri kuwa na marafiki kama hao. Ni vizuri tukue marafiki ambao tumezaliwa na roho moja. Haleluya. Wakati mmoja wa marafiki yangu ako katika shida, wakati mmoja mshirika wetu ako katika shida, inakuwa ni kanisa nzima iko katika shida. Haleluya. Amen. Wakati tu Festus ama Amos anataka tu, hataki, kuna watu tumesema hivyo, kuna watu hawataki msaada sana. Si ni ukweli? Wanataka tu our presence. Our presence imetosha. Bwana atukuzwe. Haleluya. Amen. Amen. Tuinuke kwa miguu yetu.